Instagram. Kremlin yasema Putin na Zelensky hawawezi kukutana kwa sasa. Ikulu ya Urusi imesema mkutano wa kilele kati ya Rais Vladimir Putin na mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky unaweza tu ukafanyika katika hatua ya mwisho kufikia makubaliano ya amani. Msemaji wa ikulu hiyo Dmitry Peskov amesema mkutano huo sio rahisi kufanyika mwishoni mwa mwezi Agosti kama Ukraine ilivyopendekeza. Amesema Urusi haiwezi kukubali mkutano huo kufanyika kabla ya makubaliano ya kina ya usitishaji mapigano. Anasema mkutano wa kilele unaweza na unapaswa kuweka hoja ya mwisho katika makubaliano ya kusitisha vita na kuweka wazi mbinu na makubaliano yanayopaswa kukubalika katika mchakato mzima unaoendeshwa na wataalamu. Kani kufanya kinyume ya hicho. Inawezekana kweli kupitia mchakato huo mgumu na urefu wa siku 30? Kwa kweli haiwezekani. Ukraine inaendelea kusisitiza kuwa viongozi wa mataifa hayo hasimu ni lazima wakutane kwanza ili kupiga hatua katika mchakato wa amani unaojikokota. Pande hizo mbili zimekutana mara tatu mjini Istanbul, Uturuki, ikiwa ni juhudi za kujaribu kufikia makubaliano ya kusitisha vita vilivyoanza Februari 24 wakati Urusi ilipomvamia kijeshi jirani yake Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, vikosi vya Urusi vimefanya shambulizi la anga kwenye makao makuu ya jeshi la Ukraine katika mji unaodhibitiwa na Kiev wa Kherson. Gavana wa eneo hilo Vladimir Saldo anasema kulingana na data ya udhibiti wa lengo, wahudumu wa Kiukraine walijaribu kuhama lakini magari yao yaliharibiwa. Ndege ya kikosi cha wanaanga cha Urusi imeharibu sehemu ya muda za kupelekwa kwa wanajeshi wa Ukraine katika mwelekeo wa Vremevsky kwa mashambulio ya hali ya juu, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Wanasema msururu wa mashambulio ya usahihi wa hali ya juu ulifanywa na ndege za vikosi vya wanaanga vya Urusi dhidi ya vituo vilivyotambuliwa vya muda vya vikosi vya wanajeshi wa Ukraine katika eneo la Vremyevsky, vikilenga maeneo ya mkusanyiko. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita. Vilevile vikosi vya Urusi vinazidi kusonga mbele na kuboresha nafasi zao katika eneo la Oktyabrsk. Waziri wa Ulinzi wa Urusi Andrei Belousov anasema askari wanasonga mbele kwa kasi katika eneo hilo wakiboresha nafasi zao. Kwenye uwanja wa kivita, wanajeshi wa Urusi wamekomboa maeneo matano katika mkoa wa Sumi na Jamhuri ya Watu Donetsk katika wiki ya Julai 19 hadi 25 katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi inasema. Maeneo hayo ni makazi ya Varachino katika mkoa wa Sumi. Vikosi vya Battle Group Kusini pia vilisonga mbele kukomboa makazi ya Belaya Gora katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Novotoretskoe, Novoekonomicheskoe na Zverevo katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wanajeshi wa Urusi pia walifanya mashambulizi 10 kwa silaha za usahihi, ikiwa ni pamoja na makombora ya hypersonic ya Kinzhal na ndege zisizo na rubani kwenye maeneo ya kijeshi ya Ukraine kwa wiki, wizara iliripoti. Vile vile, usalama wa vituo muhimu katika kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia haujaathiriwa kufuatia mashambulizi ya ndege zisizo na rubani za Ukraine kwenye eneo la kuegesha magari karibu na kitengo cha zimamoto cha kituo hicho, huku mtambo huo ukiendelea kufanya kazi kama kawaida, maafisa wa mtambo huo wanasema. Vikosi vya Urusi vimeondoa kundi la wapiganaji la Kiukraini kutoka nafasi zao katika makazi ya Zeleny Gai katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Igor Kimakovsky, mshauri wa mkuu wa DPR, anasema The Battle Group East walioondoa adui kutoka Zeleny Gai kaskazini magharibi mwa Komara. Mshauri huyo alithibitisha. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Mifumo ya ulinzi wa anga imeangusha ndege 105 zisizokuwa na rubani za Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi inaripoti, na hiyo ni katika mkoa wa Krasnodar kusini mwa Urusi. Hata hivyo, watu wawili waliweza kujeruhiwa. Vikosi vya Urusi vimeanzisha mfuko wa kutuliza mashambulizi kwa wanajeshi wa Ukraine katika kitongoji cha Yuzhny cha Chasov Yar katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema wanajeshi wetu wanasonga mbele katika wilaya ya Sevenyi na Shevchenko na za Chasov Yar. Katika wilaya ya Yuzhny, wanajeshi wa Urusi wameunda mfuko wa zimamoto kwa vitengo vya Ukraine. Operation ya utaratibu ya kukomesha inaendelea kwa sasa. Marochko aliongeza kuwa wakati wa mashambulizi karibu na Chasov Yar, vikosi vya Kirusi viliboresha nafasi zao karibu na Grigorovka na Stupochk na kusonga mbele kuelekea Maiskoe iliyoko kaskazini magharibi mwa jiji. Kumbuka vita hivi namna ambavyo vinaendelea kushika hatamu ni vita ambavyo ukijaribu kutabiri, ukijaribu kutazama mwisho wake bado hauonekani kuwa haraka au kuja hivi karibuni, na hii ni kwa sababu ya misingi ambayo taifa la Urusi imeweka na misingi ambayo taifa la Ukraine imeweka, kwa maana ya kwamba Kwa sasa Urusi yeye yuko na matakwa yake yale yale anataka yaweze kutimizwa. Lakini pia Urusi ameenda mbali zaidi, hataki vita visitishwe kwa siku chache, siku 60, siku 30, siku 90, hataki. Anataka vita vikisitishwa iwe vimesitishwa moja kwa moja kwa makubaliano ambayo naye pia atakuwa ameyaridhia, makubaliano ambayo yatamfanya yeye kuendelea kuwa kwa uhuru. Lakini katika makubaliano hayo bado ameweka msingi wake wa kwamba maeneo aliyokwisha yatwaa, maeneo ambayo tayari yameingizwa kwenye katiba ya Urusi ambayo aliyachukua kwenye taifa la Ukraine, maeneo yale yaendelee kutambulika kuwa ni maeneo ya Urusi, kitu ambacho Ukraine hataki kukikubali hata mara moja. Ukraine endapo atakubali maeneo yale ambayo Urusi ameyachukua yaendelee kubaki Urusi, ina maana Ukraine atakuwa amekubali kushindwa vita, lakini pia itakuwa ni fedheha kwa rais ambaye yuko madarakani, ambaye pia anapigiwa upatu kuondoka madarakani. Itaonekana kwamba ni rais ambaye aliuza taifa hilo au alisababisha taifa hilo liingie kwenye vita, lakini pia akalisaliti taifa hilo kwa kukubali maeneo ya taifa hilo yaweze kuchukuliwa. Sasa yote kwa yote haya unavyotizama ni kuna shinikizo nyuma la nchi za magharibi. Kwa mfano sasa hivi kwa mfumo ambao Rais Donald Trump anatembea nao ni mfumo wa kuuza silaha. Yeye anauza silaha, anafanya biashara kwa ajili ya faida kwa taifa lake, hayupo kwa ajili ya kukusaidia, na anawauzia Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo nyuma ya Urusi yupo Umoja wa Ulaya. Endapo nao pia watakubali Ukraine aridhie matakwa ya Urusi, vita visitishwe, basi moja kwa moja itakuwa ni kufeli kwa NATO, kufeli kwa Umoja wa Ulaya na kufeli kwa mikakati ya rais aliyepita Marekani Joe Biden ambayo Trump ameamua kujitenga nayo. Kwa hiyo sasa ukitazama wote hawa hawataki kukubali au hawataki kuonekana pia wao ni failure katika vita hivi. Wanataka kuonekana wao wameshinda, wao ni washindi katika vita hivi. Sasa nani ataonekana kuwa mshindi zaidi? Bado kuna hoja hapo zinaendelea. Ila nikupe ukweli halisi ambao vyombo vya habari vya magharibi vinaficha. Ndani ya Ukraine yako maandamano ambayo yanafanyika, maandamano ya kumpinga Rais Zelensky kubadilisha makali ya zile wizara ambazo zinahusika na kukabili masuala mazima ya rushwa na mambo ya ufisadi ndani ya Ukraine. Maandamano hayo ni mara baada ya Zelensky kupitisha sheria ya kupoka mamlaka yale au makucha ya mashirika yale. Wananchi wanaandamana, na hii yote ni kwa sababu ndani ya Ukraine, moja taifa ambalo kwenye top 5 ya mataifa yanaongoza kwa rushwa ilipo, linaonekana rushwa bado kuendelea kuwa kwa kasi sana, ufisadi kuendelea, na hata ilidaiwa, zipo taarifa zilidaiwa kuna silaha zinapelekwa Ukraine lakini hazifiki kwa askari. Askari bado wanaendelea kutumia silaha loko wanapopambana na Urusi, wengi wakidai Zelensky anafanya biashara, wengine wakidai kuna watu chini yake wanamhujumu. Ikapelekea afanye mabadiliko kwenye baraza lake la mawaziri. Alimbadilisha waziri mkuu, waziri wa ulinzi na vitengo vingine mbalimbali vya baraza lake aliweza kuvibadilisha. Hii yote ni katika kuhakikisha anaimarisha taswira ya jeshi lake. Kwa ukitazama vyombo vya habari vya magharibi kuhusiana na maandamano haya hawazungumzi. Lakini mbali na maandamano haya ni namna ambavyo Ukraine anaonekana kugeuza askari wake kuwa ni chakula cha mizinga ya Urusi. Ikiwa na maana ya kwamba yako mabadilishano mbalimbali yalifanyika kwa ukweli halisi, kwa uwazi ambao unaonekana kwa macho nyama na damu. Ilikuwa ni mabadilishano ya maiti za maaskari. Urusi alikabidhi zaidi ya maiti 1000 za askari wa Ukraine, na Ukraine alikabidhi zaidi ya maiti 79 za wanajeshi wa Urusi. Sasa hapo unatazama maiti 1000 kwa maiti zaidi ya 70, nani ni nani? Kwa uzito huu ukitazama, vyombo vya habari vya magharibi haviko radhi kuielezea kwa kina taarifa ya namna hiyo, lakini wako radhi kuendelea kueleza kwamba Ukraine anashambulia, Ukraine anafanya hivi, Ukraine anafanya hivi, kwa sababu wao hawana huruma na namna ambavyo Ukraine anapoteza askari wake, anapoteza watoto wa Ukraine, anapoteza kizazi cha Ukraine. Wao wako na huruma na fedha zao, wako na huruma na mikakati yao ya kuiangusha Urusi. Kwa hiyo Ukraine pia anapaswa kuamka kupitia kwa rais wa taifa hilo Volodymyr Zelensky, kwa maana sasa anatumika kama kibaraka. Lakini pia Umoja wa Ulaya wameenda mbali zaidi kwa kuanza kutumia eneo hilo la vita vya Urusi na Ukraine kutumia kama eneo la kutesti silaha zao, na hii imeelezwa na vyombo mbalimbali vya kihabari ikiwemo The Financial Times, gazeti la Times, wameeleza namna ambavyo Umoja wa Ulaya wanatumia maeneo hayo kama maeneo ya kutesti silaha zao kwa namna moja namna nyingine. Je, mambo yatakwendaje? Basi endelea kukaa kando nasi, tutaendelea kukujuza kwa kina. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official.
Asante.